Mtazamaji wa Mimi Online TV, mpira umekwisha katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. AFL mechi hiyo imeisha kati ya Simba na Al Ahly ya Misri, ambapo timu zote zimetoka sare ya kufungana kwa mabao 2-2. Mchezo mzuri kabisa ambapo timu zote mbili zimeonyesha upinzani wa hali ya juu kabisa, na dakika 90 zinamalizika hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba 2 Al Ahly 2, na mechi ikiwa imeisha. Na hapa katika ukumbi wa Materuni Arena tunakutana na mashabiki wa Simba wakitoa maoni yao kuhusiana na kipute cha hii leo ambacho kilikuwa kikitazamwa na watu mbalimbali kwa zaidi ya kiwango cha juu zaidi. Hebu tuwasikilize. Na Simba, tuelezee mechi ya leo umeionaje?
Laki
Tuelezee mechi ya leo.
Tunashukuru timu imecheza vizuri tu.
Nini maoni yako? Nini maoni yako bwana Simba kuhusiana na mechi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yaani kwamba nilikuwa siamini, nikasema nikajua leo tunapiga goli nyingi. Lakini namshukuru Mungu bwana, tumetoka sare, sio mbaya. Tunaenda kufanya kwao yani. Tunaenda kupata matokeo kwao.
Shabiki, tuelezee kidogo, wewe umeonaje mechi?
Na kiukweli tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, na katika historia ya Al Ahly hajawahi kupata matokeo ya aina yoyote hapa. Na amshukuru Mungu kwa kupata pointi moja. Lakini tunaamini kabisa tunaenda huko huko kwao, tunaenda kumtoa.
Kwa Misri lazima Al Ahly
lazima tumtoe.
Okay.
Na ajipange kweli kweli. Akubali asikubali kumtoa, tutamtoa.
Na mshabiki wa Simba huyo akitoa maoni yake baada ya kumalizika kwa mechi hii ya leo. Mtazamaji usifanye kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote. Sikiliza hapa kocha akielezea kuhusiana na game. Kocha wa Simba huyo hapa.
In second half it's not easy. Lose 1-0 in first half and you come back and they score 2-1. Okay, this is very, very positive. Congratulations for my players because he understands change.
Na mtazamaji, kocha wa Simba huyo akieleza kwamba haikuwa rahisi kabisa kwa timu ya Simba kuweza kupata magoli mawili hasa katika kipindi cha pili baada ya kuingia kufunga kipindi cha kwanza kwa goli 1-0, lakini uwezo waliofanya katika mabadiliko yaliyofanyika, na anatoa pongezi kwa yote yaliyofanyika baada ya ushindi huo. Na mtazamaji, endelea kuwa nasi.
Kocha huyo.